Ebana, ni kama Zari the Boss Lady hajakubaliana kabisa na muonekano wake. That's why pia sasa hivi tunakutana na stories za vigodoro humo ndani, na ukizingatia pia juzi kati alitujuza kwamba alifanya surgery ya tumbo, so alikata kidogo. Mnaelewa vitu ambavyo huwa mnapunguza hapa maeneo ya kiuno hapa tumboni. Hivi kwa nini girls siku hizi hampendi kuonekana mna manyamanyama sehemu za tumbo hapa? Huwa yanawakosti kiasi gani? Ebana, so kesi Zari alisema hiyo sio dhambi, ni urembo kama urembo mwingine. Yaani ni kama tu vile ambavyo unaona mtu anapaka makeup, huo nao ni wizi tu kama wizi mwingine, kwa sababu makeup ndio ujambazi ulioshindikana. Kuna jamaa mmoja alisema, oya, usije ukajichanganya hata siku moja ukatongoza pisi kwenye harusi. Yaani pale kila mtu anakuwaga beautiful. Sema sio kesi, mimi nilikuwa nakukumbusha tu. Zari the Boss Lady jana ameshare na sisi moja kati ya clip ya video ambayo inamuonyesha akiwa na mwanae Tiffah Dangote, lakini wakurungwa bwana wanasema lengo la Zari ilikuwa si kutuonyesha ile video, ila lengo lake ilikuwa ni kutuonyesha shape yake ile ambayo yuko nayo sasa hivi. Sasa wazee wa kuzungushia vimduara bwana wakaja kushtuka kwamba kuna kijigodoro ambacho Zari kakitinga na amekuwa kikivaa mara nyingi. Asa mimi nitakupa zoezi moja na mtihani mmoja tu mwepesi sana wawe kufanya juu ya hiki ambacho kinadaiwa kutokea kwa Zarina Hassani pale South Africa, kwenye hiyo video ambayo yuko na mwanae anaitwa Tiffah Dangote, wakituonyesha kudensi, wanaenjoy na maisha mengine kama hayo hapo. Na ukizingatia pia kamekuwa ni kwa utaratibu kwa Zari na Tiffah kukatakata miuno, kucheza, kushindana, kudensi na vitu kama hizo hapo. Bwana, challenge ambayo mimi nakugea ni hii hapa. Nenda kwenye ukurasa wa Zari the Boss Lady au kwenye ukurasa wa jamaa anaitwa Shakib ambaye ni shemeji yetu wa sasa hivi. Kuna picha kadhaa za Zari the Boss Lady ambazo zinamuonyesha akiwa kwenye nguo fulani hivi za kuogelea, ni yale mavazi mnaitaga nini, kutotoka kawaida bwana. Sasa ukitizama zile video, nenda katazame OG shape ya Zari the Boss Lady ambayo inaonekana pale, halafu zeni utarudi kutizama kwenye hiyo picha ambazo zinapatikana Instagram sasa hivi zinazomuonyesha Zari the Boss Lady akiwa kwenye tracksuit yake moja kali ambayo ameivalia humo ndani. Lakini kubwa zaidi ni kwamba kuna namna ambavyo wakurungu wamezumu. Tukitizama vizuri hapa tunaona si kwa kalio hili. Matatizo yameanzia hapa bwana. Sasa ni kijigodoro fulani ambacho kiukweli kinaonekana kabisa kiko hadharani. Yaani Zari ni kama akubali kabisa kuzeeka, utoto anaupenda. Ukimtizama miaka kama 25 hivi. Kiuno kweli amefanikiwa kukibonya, kimekuwa kidogo. Sasa Zari, si ukabonyeze tu huko nyuma, kama bado unapenda kuwa na hiyo kitu kubwa huko nyuma. Ni bora tu aende akachome masindano, hizi godoro atavaa mpaka lini? By the way, pia wengi tulijua ameridhika na kalio zake ambazo yuko nazo, lakini bado. Bana, hey, kwa kweli wakurungu wamezoom kinoma hapa kigodoro. Wahuni tunaiona hiyo hapo. Sasa Zari bwana, sijajua kwamba amekuwa anamtambia nani tena wakati yuko na mahusiano yake na mwamba anaitwa Shakib. Asa kumwekea nani tena hichi kigodoro Zari? Unajua Zari yuko na kashepo kake bwana. Asa bwana, kigodoro kiukweli nikitizama kupitia hii video hapa, noma noma sana. Bwana, pongezi mingi kwa Mbea ambaye sitomtaja jina lake ambaye ametusogezea hii video hapa. Na kubwa zaidi ilikuwa pia ni kutujulisha kwamba Zari hajakubaliana kabisa na shape yake ambayo yuko nayo sasa hivi, japo kiukweli amefanikiwa kukata tumbo, ndio maana kijitumbo chake sasa hivi ni kidogo sana. Sema wanawake bwana, mna mbingu yenu. Yaani ili hapa tusibishe kabisa. Girls wote wana mbingu yao ambayo watakwenda kutulia hiyo siku ya mwisho, kwa sababu wanayofanya ni noma na nusu. Just imagine mtu unakata zako kautumbo kana kwa kadogo, yani hivyo, yani ni kama tu vile ambavyo yuko Hamisa sasa hivi. Hamisa bwana, tumbo fulani jembamba, ila mwili umenibamba hatari. Ebane, nimeenjoy sana kwenye hii story. As I told you before, pia siko poa, mafua yananinyoosha kinoma noma, lakini nime make sure that nakutumia hiki ambacho mimi imebidi ni share na wewe. Unaweza kulipanga pia juu ya muonekano wa Zarina Hassani kutokea UG Uganda, juu ya kile ambacho kinaonekana kwenye shape yake. Kama unaamini ni muonekano wake pia fresh tu, kwani shingapi? Unaweza kuniambia pia kwamba oi, wana wivu tu, Zari ndo alivyo hivyo. She's so cute. Au vipi? So make sure that unanitumia ujumbe wako sasa hivi na mimi pia nitaufanyia kazi. Unaweza kuniambia pia unaitizamia Hot Chamber kutokea mitaa gani? Mimi na sign out mida hii hapa, but make sure that tunaenda sawa. Hiki ambacho nimekujuza kutokea South Africa, lakini pia ukiendelea kuenjoy na hiyo video ambayo Zari the Boss Lady ameweza kushare na sisi. Acha mimi sign out mida hii hapa mpaka mida fulani hivi ya baadaye baadaye sana. Mimi naitwa Samba, endelea kuitizama Hot Chamber.